Nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu pia. Kipenzi changu Maria amenivumilia sana. Amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku 4 zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram akasema, "Mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi. Mbona maneno bado yako mengi tu?" Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu. Mimi kusemwa ndio furaha yangu. Nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea? Mitandao imekaa kimya. Kwambia mke wangu usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana. Lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema, na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Kigan kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi. Yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote.
Ndugu zangu, mimi sina maneno, lakini nina neno. Siku mbili tatu zilizopita nilikumbuka picha moja ambayo nilipiga mwaka 2003. Nilipoiangalia ile picha nikakumbuka nilivyokuwa naonekana. Ni mtu nisiyekuwa na matumaini. Uso wangu umejikunja, umesinyaa. Nguo nilizokuwa nimevaa hazieleweki kama ni saizi yangu au saizi ya mtu mwingine. Muonekano ule ndio muonekano wa vijana wengi wa familia za watu maskini. Kilichobadilisha muonekano sio kabila nililokuwa nalo, sio umri wala marafiki niliokuwa nao, lakini kilichobadilisha muonekano ni pale nilipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Hadhara hii kuwakumbusha Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam ya kwamba uchaguzi tunachagua mambo tunayoyataka, sio sura ya mtu wala kabila lake. 2015 tulimchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini kilichotusukuma kuchagua ni yale mambo yaliyokuwa yanatutatiza katika maisha yetu ya kila siku. Tulivyomchagua Magufuli, tulichagua maji kutoka kwenye 40% katika jiji la Dar es Salaam na kukatika katika, kutokupatikana, kukesha kwenye vizimba kutafuta maji, tukachagua maji yatoke nyumbani na kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani. Tulivyomchagua Dr. Magufuli, tulichagua barabara ya kwamba mashimo yalituchosha, ucheleweshwaji wa kufika kazini, uharibifu wa magari yetu na miundombinu kuwa na matope kila pahala, tukachagua barabara, na ndio maana leo tunateleza kwenye lami. Tulipomchagua Dr. Magufuli, tulichagua elimu bure kuhakikisha kwamba Watanzania na watoto maskini, mama ntilie, wafugaji, wavuvi, wamachinga nao wanasomesha watoto wao, na ndio maana leo tuna elimu bure na tunajenga takriban madarasa 381 kama sehemu ya kumwendeleza mtoto maskini. Ninachosema ni nini? Tulichagua maendeleo.
Anza kwa kumpongeza sana rais wetu kwa kuwa na maono yanayoishi. Jambo hili ni maono yake, lakini kayatafasiri kwa vitendo. Ukiona tumesimama kwenye ghorofa ya pili, tunaangalia juu, kuna ghorofa zingine mbili, kuna ground floor. Tunaona mkono wetu wa kushoto reli inayopita angani, tunaona madaraja ya kihistoria ambayo tumezoea kuiona kwenye TV. Maanake haya yote yalikuwa ndani ya maono ya Dr. John Pombe Magufuli kama wazo, na hatimaye limetoka, limekuwa halisia na watu wamepata ajira na nchi yetu inabadilika. Kwa kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutuletea standard gauge. Nafahamu ziko aina nne za reli: narrow gauge, Broader gauge, kuna hii standard gauge pamoja na meter gauge. Lakini maamuzi ya kutupa standard gauge ni kutokana na mahitaji si tu ya leo bali ya miaka 100, 200 ijayo. Mimi kama mkuu wa mkoa na watumishi wote wa serikali na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunampongeza na tutaendelea kumkumbuka kwa utumishi wake uliotukuka kwa kutuachia alama. Lakini pia niwapongeze sana shirika letu chini ya mkurugenzi wetu Kadogosa kwa kazi nzuri ambayo wameamua kuifanya kwa utiifu na uzalendo wa hali ya juu usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndoto ya rais wetu, ndoto ya Chama cha Mapinduzi, ndoto ya Watanzania walipa kodi inatimia kwa wakati. Wakati tunaweka jiwe la msingi, kila mmoja alikuwa anasema ni ndoto, ni story, ni hadithi. Lakini leo hii kila mtu anaona ama kweli kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapongeza sana watendaji kazi hawa, lakini mimi nafahamu ya kwamba mpaka mfagizi wa shirika letu la reli anahakikisha kwamba analinda, anafanya kazi na hatimaye amekuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya tunayoona. Natumia fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba jengo hili ambalo ni la stesheni yetu, jengo la kupokelea abiria, likiwa kule chini tunapokea abiria wanaotumia reli yetu ya siku zote, lakini kwenye hii ghorofa ya pili tunapokea abiria watakaotumia reli yetu au treni yetu ya standard gauge. Iko fursa hapa ya kibiashara ya mabenki, iko fursa hapa ya shopping mall, iko fursa hapa. Jengo lote hili linahitaji nyinyi mje mwekeze hapa ili kuwahudumia na kuwauzia wateja ambao watatumia treni zetu zote mbili. Kwa hiyo na imani ya kwamba watagonga hodi kwenye ofisi zenu yakiwemo na mabenki kuhakikisha kwamba wananchi, hata kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, sio Airtel Money, njoo hapa. TTCL nao wana mfumo wa kutoa pesa, njoo hapa wekeza. Wako watakaoshuka wanahitaji keshi haraka haraka, na wewe unakuwa sehemu ya kupata hiyo fursa ya kuwapatia huduma wananchi. Leo nimeongozana na viongozi wenzangu ngazi ya mkoa, akiwepo Lasi, akiwepo Mambosasa, kamanda kanda maalum, lakini pia wakiwepo na wataalamu wetu wa ujenzi wanaosimamia mambo ya ujenzi katika ngazi ya mkoa. Tumekuja katika wilaya ya Ubungo, na kama unavyomuona mwenyeji wetu mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkurugenzi mwenye mradi huu, ikiwa ni ahadi ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miradi yote ambayo Rais Magufuli aliahidi kwenye ilani 2015 2020, lakini kwenye hotuba zake na maelekezo yote aliyoyatoa kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linasonga mbele. Aidha alitoa ndani ya mkoa wetu au nje ya mkoa. Madam Rais amesema, basi sisi kazi yetu ni kutekeleza. Mradi tumeuona unaendelea vizuri, na kama isingelikuwa mvua, na uhakika wangekuwa wamepiga hatua kubwa zaidi. Na niwape taarifa tu kwamba hata wakati corona inatikisa dunia, inatikisa Afrika, na vyombo vya habari nyinyi mkichukua headline juu ya Tanzania kuingia kwenye ugonjwa wa corona, mradi huu haukusimama kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Waliendelea kuchapa kazi, na haya ndio matokeo tunayoona kwamba tumefika 70%. Changamoto iliyokuwepo kubwa ni ya mvua, lakini hii ni stendi ya mfano na aina yake ambayo matumaini yetu ya kwamba bara la Afrika watakuja kujionea wenyewe, na nyinyi waandishi wa habari mmeona. Na kizuri, Uswahili wanasema kizuri kinajiuza chenyewe. Hata sababu ya kusema kwamba hii ni stendi bora kuliko ya mkoa fulani, lakini nyinyi wenyewe mna uhakika ya kwamba hakuna mfano wa stendi zaidi ya hii tuliokuwa nayo. Uwezo wake wa mabasi ni zaidi ya 700 na magari madogo madogo zaidi ya 280. Na huku nje wataendelea kwenye fezi ya pili kuhakikisha kwamba kuna parking ya magari yasiyopungua 1000. Na unaona kuna parking ya chini, kuna parking ya juu. Lakini kama ambavyo umeona hapa, unaweza ukafikiri tu ni mabasi yanakaa juu, lakini chini pia kuna magari mengine. Hii kutokana na maumbile ya mji wetu ndivyo ambavyo ilazimika mainjinia wetu kutengeneza ili kutokupoteza gharama ya kufanya backfilling na mwisho wa siku wakakosa fursa ya kuendeleza matumizi mazuri ya viwanja. Kwa hiyo mimi nazidi kuwapongeza mkandarasi, nampongeza mkurugenzi kwa usimamizi, na lengo letu kwa kweli spidi iendelee kuongezeka zaidi ili Dr. Magufuli tumkabidhi mradi wake aliyotukabidhi, tumsaidie kusimamia kwa wakati. Wananchi wa Ubungo ambao wako kwenye haya maeneo, ni fursa imejitokeza. Tunategemea mabadiliko yatakuwa makubwa zaidi ya haya maeneo, ikiwa Pamoja na watu ambao watanunua viwanja kwenu vikiwa vimepanda bei kwa sababu ya kuona fursa ya kiuchumi iliyoko maeneo haya. Kama alivyosema mkurugenzi, maeneo ya wamachinga, maeneo ya mamalishe, babalishe na yenyewe yamezingatiwa. Lakini kwa kuongezea hapo, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, kama mtakumbuka, alivyokutana na wafanyabiashara wadogo wadogo, wakamwambia wanahitaji kuwa na eneo baada ya kutakiwa kupisha kwenye eneo kuu la barabara ya ujenzi wa TANROADS ili wapatiwe maeneo yao. Mkuu wa wilaya ameshanipa taarifa kwamba eneo lipo na linajengwa na kabla ya mwezi wa 7 litakuwa limeshakamilika. Na kwa kweli eneo limetafutwa karibu na stendi ili kuhakikisha kwamba abiria ana nafasi ya kununua na kuingia kwenye basi au kwenye daladala, anaondoka na mzigo wake na kumfanya mfanyabiashara huyu mdogo awe na uhakika wa kupata wateja. Tumeona sio vyema kumchukua mfanyabiashara mdogo kumpeleka nje ya mji na kutoa katikati ya wateja wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wake maji
HBTV, HBTV.